Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana hapa kanisa la Karmeli Assemblies of God Dodoma, makao makuu kwa Bishop Evans. Tumekuwa na ibada njema sana Jumapili ya leo. Ibada ya kwanza tulikuwa tuna somo zuri lilikuwa inahusu sadaka, lakini pia ibada ya pili tulikuwa na somo pia zuri sana ambayo tumefundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mtema. Ametufundisha juu ya ujumbe mzuri sana ambao ulikuwa unasema kulibeba kusudi, na amezungumzia vitu vingi sana kwenye kulibeba kusudi, na anasema kuna sehemu tulisoma kwenye Yeremia kwamba Mungu alitutambua, alitujua kabla hata ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kumbe wanadamu tunapoishi kwenye maisha ya kawaida, Mungu alitutambua hata kabla hatujaje kwenye ulimwengu huu wa kawaida. Mungu alitujua, lakini sio alitujua na kutusababisha tukawepo, lakini pia kuna makusudi ambayo Mungu kupitia sisi kuwepo kwetu anatamani tuyatimize. Mpendwa, nilikuwa napenda tu kukushauri kwamba kanisani kuokoka ni namba moja, lakini kuliishi kusudi la Mungu ukiwa kanisani ni namba mbili, na kuliishia kusudi ni swala jingine. Na si tu tukiwa kanisani, hata kwenye maisha yetu ya kawaida Mungu anaweza akakuchukua akakuweka aidha ni kwenye biashara. Mungu anapokuweka kwenye hiyo biashara, Mungu anakuwa anakusudi kwamba uhudumie watu fulani kupitia biashara yako, watu wengine wanaweza wakahudumiwa na wakapata vitu vizuri. Lakini si hivyo tu, hata kazini, kwenye maofisi, Mungu anaweza akakupa aidha wewe ni bosi, Mungu anaweza akakuweka kwa kusudi ukawa sehemu fulani, kwenye kitengo fulani, eneo unalokuwepo. Hebu mpendwa, timiza kusudi la Mungu kwa kuwahudumia watu wengine vizuri na kuwafanya watu wajisikie vizuri. Usitumie kile Mungu alichokupa kwa ubaya au kutenda vibaya kwa watu wengine. Simama kwenye kusudi la Mungu kwa eneo lolote lile ambalo uko, kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa kufanya hivyo utaugusa moyo wa Mungu na kumbariki Mungu, lakini si tu moyo wa Mungu, hata kwa wale unaowahudumia pia na wenyewe wanaweza wakabarikiwa kupitia wewe, iwe ni kanisani kupitia uimbaji, iwe ni kwa sadaka zako kwa kutoa, iwe ni kwa biashara unayoifanya mtaani, iwe ni ofisini kwako, kwenye eneo lolote ulilopo. Simama kwenye kusudi. Simama, si kwa bahati mbaya uko hapo. Mungu akubariki sana. Karibuni sana kanisani kwetu Karmeli Assemblies of God Dodoma, makao makuu kwa Bishop Evans. Tuko mahali hapa tunafundishwa vitu vingi vizuri sana na mafundisho mazuri sana ambayo yanatujenga kwenye maisha yetu ya rohoni, lakini si rohoni tu, hata mwilini pia. Mungu awabariki sana na karibuni mwabudu nasi. Mbarikiwe.